Sana mami. Shalin ukiwa Kisumu.
Yes, Anita.
Niambie.
Poa my sister, sasa habari ya weekend na lunch?
Poa sana. Niko salama kabisa, nashukuru mama.
Hata mi niko poa.
Mhm.
Ya mi Anita,
Mhm.
niwaambia wenzangu au wananisikiza,
Mhm. Wanakusikiza mami.
kuishi kwa ndoa ni mambo matatu.
Mhm. Yes.
Kitu ya kwanza, upendo kwa nyumba.
Aha. Aha.
Kitu ya pili, usafi.
Aha. Aha.
Kitu ya tatu, kupika.
Aha. Aha.
Acha nikwambie Anita, kama umeoleka
Aha. Yes.
na kwa mfano yani bwanako anafanya kazi, akitoka asubuhi inafaa arudi kama umemtayarishia kila kitu.
Aha. Yes, ma'am. Mhm.
Akikuja kwa nyumba Anita, kitu unafanya hata kama unaosha vyombo, hata kama unafagia, achana na hiyo kitu unafanya, mkutanie.
Mhm. Yes. Aha.
Dadi, sasa habari ya job, umeshindaje?
Aha.
Lakini
Yes.
aya, tayarisha hata kama ni chai, weka kwa thermos.
Aha.
Make sure maji ya kuoga ikuwe tayari, na usipatie bwanako maji baridi.
Mm. Mhm. Yes.
Chemsha mzee wako maji ya kuoga, mwambie dadi, maji nimepeleka kwa bafu.
Aha.
Unaona?
Unamuitaga dadi?
Yeah, Anita.
Mhm.
Alafu
Mhm.
tengeneza, usiwache mzee wako akae na nguo siku tatu.
Mhm.
Angalia sana usafi.
Mhm.
Ukiona kama nguo imechafuka kidogo, in fact nitakana avae nguo mara moja.
Aha.
Toa nguo dadi, toa hii, toa nguo, iron vizuri, weka kwa kitanda. Dadi, unataka kuvaa gani leo?
Mhm.
Anita, ukifanya hizo
Yes.
maisha yako itakuwa mzuri sana kwa ndoa.
Sawa sawa, Shalina, asante sana.
Hakuna kupatia bwanako chakula baridi, hata rudi saa 6 ya usiku. Make sure unaamka.
Mpatie chakula. Aha.
Amka, hata kama ni jiko, hata kama ni gas, washa ugali kikombe moja peke yake, haitachukua, haita take long.
Mhm.
Tengeneza maji ya kunawa, mwambie dadi karibu. Tengeneza mahali pa kulala. Hizo vitu zinachangia.
Shalina, uko na bwana?
Niko naye na watoto wawili.
Miaka ngapi?
Mtoto wangu wa kwanza ako na miaka 5.
Aha. Mami, huyu mwanaume hataikuacha kama unamfanyia hizo vitu zote. I'm sure wanawake kaa Linet na Belinda unasema mimi hizo vitu zote nifanye.